Hata kule kwetu Kiharu na kule Mlima Kenya yote, sisi tumeamua na kura yetu tumepeana na tumeweka kwa debe na tumepea mmoja wetu, hustler mwenzetu mwenye naelewa shida ya Wakenya ambaye ni William Samoei Ruto. Na najua mumeona katika magazeti ya kwamba rais wetu kila siku anasema iko mradi, iko puppet, iko mtu anasukumwa na ile watu wanajiita deep state. Na juzi tukaona hata makamu ya hiyo project ni wao tu wanachagua. Sisi tunaambia rais wetu kwa unyenyekevu, tunakuheshimu sana na tumekuwa nyuma yako kwa uchaguzi mbili, lakini wacha kusukumia Wakenya mtu ambaye haelewi kazi na mtu ambaye hajui kazi. Wakenya watajiamulia kwa sababu wamesoma, na Wakenya already naona wameamua ya kwamba this time tunachagua mtendakazi, kwa sababu uchaguzi hatuchagui mtu kwa any other reason, tunachaguana yule mtu ambaye anaelewa kazi ya Wakenya. Huyu mbwana ako hapa, amekuwa waziri wa kilimo na akafanya kazi. Fertilizer ilikuwa shilingi 2500, kwa saa hii iko beyond 6000. Amekuwa waziri wa elimu, amekuwa deputy president, kazi yake tunaiona. Yule wanashindana na yeye amekuwa prime minister, amekuwa MP wa kule Kibra, hata huko hata choo hakujenga. Yeye haelewi kazi. Kwa hivyo tumeamua tunataka mtu wa kulainisha Kenya, mtu anaelewa kazi, na ndiye hustler William Ruto.